Lakini majukumu yenu yote yanafanana. Jukumu la kwanza mnalokwenda kufanya ni kukuza na kuimarisha uhusiano na ushirikiano kati yetu na mataifa mengine pamoja na taasisi za kimataifa. Hata kama uko hapa nyumbani, bado kazi hii inakukamata, kwa sababu utaalikwa kwenye mashughuli ya mataifa mengine ambayo yanafanyika hapa. Tutakwambia nenda, na unapokwenda pengine utapewa nafasi ya kuongea, kwa unatuwakilisha taifa lako katika mataifa mengine. Lakini kama ambavyo nilikuwa nikisema mara nyingi, Tanzania hatuwezi kuishi peke yetu peke yetu, lazima tuishi na wenzetu. Tanzania leo inahitajika sana ulimwenguni, leo na kesho, kuliko ilivyokuwa miaka ya nyuma. Lakini nasi tunauhitaji ulimwengu sana kuliko tulivyokuwa tuki uhitaji huko nyuma. Hivyo basi, jukumu lenu mabalozi ni kuhakikisha nchi yetu inashirikiana na mataifa na taasisi za kimataifa, hata wale tunaotofautiana kimtazamo kwenye baadhi ya maswali, bado tunatakiwa kuwa nao karibu na kujenga urafiki zaidi na mataifa ya aina hiyo. Lakini jukumu lenu la pili ni kuhakikisha mnalinda maslahi ya nchi yetu kule mtakako kuwepo. Kama mnavyofahamu, dunia inaendeshwa kwa ushindani miongoni mwa mataifa. Kutokana na ushindani huo, wakati mwingine kumekuwa na hujuma mbalimbali zenye lengo la kuathiri hali ya usalama na shughuli za kiuchumi katika nchi. Hivyo basi, ni jukumu lenu mabalozi kuhakikisha mnalinda taswira ya nchi yetu kwenye anga za kimataifa kwa kuisemea nchi yetu vizuri, na pale penye upotoshaji ni jukumu lenu kunyoosha taarifa na kutoa ufafanuzi wa kutosha kuhusu maamuzi mbalimbali tunayoyachukua. Hampaswi kuwa kimya. Nitashangaa balozi unaulizwa taarifa za nyumbani katika nchi ulio au pahali ulipo, unasema sijapata taarifa kutoka capital, kwa hiyo sijui kinachoendelea. Huo sio ubalozi. Balozi ni saa zote awe na taarifa za kwao kwenye fingertips. Mengine mtasemeshana ndani, nadhani kabla hamkuondoka, waziri na watu wengine watakuja kuambia kabla hamkuondoka. Lakini tumesema kwamba dunia leo ni ya ushindani, na kuna moja kazi ya mabalozi kuhakikisha usalama wa nchi yake. Dunia yetu leo inakumbwa na janga la COVID-19 au Uviko 19. Hili ni janga la kiafya, lakini linaathiri uchumi. Kwa niwaombe sana, asubuhi ya leo kama alivyosema waziri, tulikuwa na si mkurugenzi cheo gani wa CDC Africa ambaye tulikuwa tunazungumza naye, na akawa ananiambia ndani ya Umoja wa Afrika kuna mambo mengi yanafanyika yanayohusu misaada ya COVID kwa nchi za Kiafrika, lakini sikupata kusikia kutoka kwenu wale wanaohead madeski ya Afrika, AU na mengineyo, kwamba huku kuna aina hii ya msaada, huku kuna aina hii ya msaada, tukipita hapa tutapata msaada wa hapa. Sijapata kuona. Kwa niwaombe sana kule mnakopelekwa, kama kuna njia za kupata aina yoyote ya kupambana na hili janga, mwende mkajifunze na mjifunze kutafuta kwa ajili ya nyumbani. Jukumu la tatu ni kutafuta fursa za kiuchumi kwa nchi yetu. Hapa sasa ndio inakuja diplomasia ya kiuchumi. Na wote mnajua kwamba kuendesha ofisi za kibalozi na kuhudumia diplomasia ni gharama kubwa, lakini tunafanya kwa sababu tuna matumaini ya kwanza kuuza nchi yetu vizuri ulimwenguni, lakini pili kushirikiana na wengine katika kujenga uchumi wetu. Na hapa nataka nisisitize wizara na balozi zetu zote kuhakikisha mnatangaza vivutio vilivyopo nchini vya uwekezaji, vya kiutalii, vivutio vya aina yote. Lakini pia mzitangaze fursa za uwekezaji zilizopo pia nchini. Wote mnaelewa kwamba sasa tunabadilisha sera yetu ya uwekezaji. Kuna sheria ambazo tunazibadilisha.
Kuna mazingira ya biashara na ya uwekezaji ambayo tunayabadilisha ili kuyafanya yawe rafiki zaidi na wawekezaji kutoka nje. Kwa wote wale mnaokwenda vituoni mnatakiwa kuyajua haya, na mkifika huko hayo ndio ya kuzungumza na watu huko ili kuwavuta wengi waweze kuja, tuje tushirikiane katika kujenga uchumi wetu. Lakini swala jingine ni kutafuta masoko ya bidhaa tulizonazo nchini. Mkiondoka mtapata taarifa zote, bidhaa gani Tanzania inazalisha kwa kiwango gani, masoko ni yapi, yapi hayana masoko. Lakini soko kubwa kubwa sana liko ndani ya Afrika. Tumezoea kuuza Japani, Ulaya, Marekani, China, sijui wapi, lakini ndani ya Afrika kuna soko kubwa tu. Kwa mfano DRC moja, tupeleke yote tunayozalisha hapa Tanzania, bado hayajatosha DRC kwa ukubwa wa lile nchi lilivyo. Kwa hiyo kazi yenu pia ni kutafuta masoko na kupendekeza njia nzuri ambazo tunaweza tukafanya biashara na hizo nchi ambazo mnakwenda. Ukiacha masoko, kuna utafutaji wa fursa za masomo kwa wale ambao mnakwenda nchi ambazo kihistoria wamekuwa wakisaidia kutoa fursa za masomo kwa Tanzania. Tunasoma ripoti mbalimbali, taarifa mbalimbali zinazosema kwamba umoja huu umetoa nafasi kadhaa za masomo kwa Tanzania. Zilizotumika ni hizi tu, nyingine zimekwenda ovyo. Commonwealth kwa mfano, tumekwenda kule kwenye mkutano tunaambiwa sisi kila mwaka tunatoa nafasi 26 kwa Tanzania. Sasa unarudi huko unauliza hivi ni nani wanakwenda nafasi za Commonwealth? Kidogo sana. Nyingine zinakwenda. Na nchi zingine na nchi zingine utakuta mambo hayo yapo. Naomba kama mnakokwenda zipo, basi mhakikishe zinafika nyumbani na zinatumika ipasavyo. Tuna kazi kubwa, na kama mnavyojua mpango wetu wa tatu wa miaka 5 tumeweka suala la human development, ambapo elimu ni sehemu moja ya hiyo. Kwa hiyo tuombe sana tutanue wigo wa kwenda kufundisha watu wetu katika maeneo mbalimbali ili warudi watumikie nchi. Jukumu lenu la nne kama mabalozi, mnatakiwa kuhakikisha mnalinda na kutetea maslahi ya Watanzania waishio nje, diaspora kwa jina maarufu, walioko nje, kwa sababu wapo nje, wanaishi nje, lakini mioyo iko ndani, iko nyumbani, na wanataka sana watambulike, lakini wachangie nyumbani. Kwa hiyo balozi, ukiwa karibu na hawa utakuwa unawapa moyo zaidi, kwa sababu kule waliko hawatambuliki kama wa taifa lile. Huku nyumbani tukiwapa mgongo, tunawaacha katikati, wanakuwa watu wasio taifa. Sasa mtu asio taifa duniani, na hata kama analo kwa sababu mimi ni Mtanzania, lakini hana connection na Tanzania, inakuwa kidogo haikukaa vizuri. Na tunaambiwa na Benki ya Dunia kwamba tuna kiasi cha Watanzania kama milioni 1 hivi wako nje. Na Watanzania hawa katika mwaka 2018 walichangia nyumbani dola za Marekani bilioni 48 kwa njia zozote zile, remittances walioleta za nini za nini za nini, zikipita tu zinarekodiwa zimefika bilioni 48, ambapo nchi zilizoongoza wakati, ngoja niweke rekodi zangu sawa, Watanzania ni milioni 400 na milioni 70 dola za Marekani ndizo zilizoletwa nchini na Watanzania, lakini ulimwenguni ndiyo hayo mabilioni niliyoyasema, bilioni 48. Na nchi zilizoongoza kwenye hilo ni Komoro, Wangazija wako kote huko Faransa, wapi wapi wapi, wanachuma wanapeleka nyumbani. Lakini Gambia, Lesotho, Cabo de Verde, Liberia, Zimbabwe, Senegal, Togo, Ghana na Nigeria. Tanzania bado hatujaingia kwenye listi ya tunaofaidi na diaspora yetu. Na tunajua Tanzania kuna diaspora wa miaka mingi wako nje. Kwa hiyo ile department iliyoko hapa iwa coordinate vizuri Mabalozi wetu ili waweze kuwashika Watanzania wanaokaa nje na waweze kutuchangia. Juzi nimekwenda Burundi nikakutana na Watanzania wanaoishi kule kwa hali ya unyonge walionayo, lakini kumbe wakisikia mafuriko wanachanga wanaleta. Wakisikia sijui Kariakoo imeungua juzi, wanasema Kariakoo imeungua, wamesikitika kweli, mama tuambie tuchangie nini kuirudisha tena Kariakoo. So wako kule, lakini mioyo yao iko nyumbani na wako tayari kuchangia nyumbani. Kwa hili ni kundi muhimu ambalo mabalozi mnatakiwa kwenda kufanya nalo kazi vizuri.